Haya, sawa sawa. Karibu sana, karibu sana. Siku ni nzuri, wakati ni mzuri. Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Wow, imekuwa muda kidogo hatujapatana hapa katika meza hii, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba comment zako tumekuwa tukiziona, unafuatilia.
Naam. Ehe.
Asante sana kwa kusubscribe kwa YouTube channel zetu.
Amen.
Mungu wetu akutende mema.
Amen.
Hakika katika meza hii ya Biblia Waziwazi hauwezi ukatoka bure.
Amen.
Karibu sana kwa makala mengine haya, yatakuwa moto.
Amen.
Ninajua kwamba Mwenyezi Mungu atatuongoza kwa uwezo wake. Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili nikiwa na mchungaji.
Boniface Makanda.
Right.
Naam.
Na wengine wanauliza kanisa lipi hili la mchungaji? Lipi hili?
Glory Church Ongata Rongai.
Wako yes.
Ukifika pale ama unaweza sema GMI.
Mm.
Alafu pia ukienda katika YouTube page zetu na uweke kengele, unapata kwamba wakati mwingine kila kitu tutakuwa tunaweka mahali pale, itakuwa inaingia.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Na mwenye anashindwa kuchagua pia anaweza enda kwa website www.bonifacemakanda, alafu kila kitu kiko pale, hata Biblia Waziwazi yote ziko mahali pale, utaweza kuzipata.
Mm. Yes, yes, yes. Mm. Mm. Wonderful. Wonderful.
Amen.
Haya basi mchungaji.
Naam.
So leo mchungaji ameniambia kwamba anataka kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa shujaa.
Naam, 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 naam.
Ya kwamba kila mtu kuna ushujaa na adui wa shujaa.
Adui wa shujaa, yule ambaye anaua shujaa, mashujaa.
Yes. Na kwamba kila mtu ana ushujaa ndani yake. Hebu tuanzie pale.
Naam, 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 naam. Asante.
Mm.
Unajua, tumekuwa tukizungumza kuhusu kitu kinaitwa destiny ama kusudi la Mungu juu ya maisha yako.
Yes.
Na kuna kitu watu tofauti ya kushughulikia kusudi ambalo Mungu ameweka ndani mwako, na kile tulikuwa tunasahau ni kwamba kuna yule ambaye amepewa kusudi hilo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna tofauti ya kusudi na aliyepewa kusudi, destiny and the destiny carrier.
Mm-hmm. Ndio. Yes.
So unaposhughulikia destiny peke yake unapata kwamba kuna mtu ambaye anaishi tu yuko, lakini kusudi lake lishakufa.
Aha, aha. Mm. Ndio.
Lakini sasa hapa tunashughulika na mwenye kusudi ambaye sasa yeye anaishi.
Mm. Mm.
Na unapata kwamba tumekuwa tukisikiza mambo mengi, watu wakiongea kuhusu, nadhani hata umesikia, hata wasikilizaji na watazamaji wamesikia.
Mm.
Tumekuwa tukisikia watu wakijiita sisi ni kizazi cha Yoshua. Umesikia kitu kama hiyo, Joshua generation.
Yeah, yeah. Ndio, ndio.
Wengine wakasema sisi ni kizazi cha Elia.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Wengine wakasema, hata wengine katika nyimbo na katika maombi unasikia wanaomba wanasema Mungu wa Elia.
Mm.
Mungu.
Ndio, ndio.
Wacha nikwambie leo hii, tangu Yesu Kristo afe na afufuke, hatujakuwa na hatuna watu wa kizao cha Elia tena.
Aha. Ndio. Oh.
It is wrong to say ama kuomba Mungu wa Elia. It's wrong kusema mimi ni mtu wa kizazi cha generation ya Yoshua. Ni kwa sababu gani?
Ehe.
Wakati Yesu alikufa na akafufuka, sasa sisi tumekuwa, hebu fungua kitabu Petero wa kwanza sura yake ni ya 2 mstari wa 9.
Mm. Mhm.
Wa kwanza, naam, 2:9.
Petero wa First Peter 2:9.
Naam. Inasema namna gani?
Kidogo 2, 2, 9.
Naam, naam.
Inasema bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, milki ya Mungu, yes, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Naam, nyinyi uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, milki ya Mungu. Naam. Uzao mteule.
Mteule.
Katika Kiingereza inasema kwamba a new generation, a chosen generation.
Yes. A chosen generation. Yes, yes.
So chosen generation are people under the new covenant.
Mm. Mm-hmm.
Hawa sio tena watu.
Mm.
Umesikia hapo kikitaja mambo ya Joshua.
Hapana.
Sasa tatizo ambalo liko sasa hivi ni hili.
Mm.
Unajua wakati Yesu Kristo alipo kabla hajaja alikuwa anazungumza kupitia kwa manabii.
Mm-hmm.
Sasa akatuma manabii waende watamke ujumbe ule ambao alikuwa amewapa.
Mm. Ndio.
Sasa wakati huu Yesu mwenyewe amefika.
Mm.
Do you continue talking about the one who is to come when he has already arrived?
No. No.
No, you stop immediately.
Tayari amekuja.
Tayari ashakuja.
Ndio.
Kwa hivyo unaachana immediately. Sasa afaa uelewe hivi.
Mm. Mm-hmm.
Katika Agano la Kale unapata kwamba mambo ambayo ilikuwa inaandikwa ilikuwa ni kama will, ni kama wasia.
Mm. Mm.
Will ni kama ile, kwa mfano baba yako kabla hajafa anasema kwamba mimi wakati nitakuwa nimekufa, hii shamba itakuwa ya mtu fulani, hii shamba itakuwa mtu fulani, hii itakuwa mtu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Nataka uelewe kitu kimoja.
Mm-hmm. Mm.
Wasia ama will, it is only activated by the death of the owner, the author of the will.
Mm. Yes. Mm.
Mradi aliyeandika will ile bado anaishi, hiyo will haina kazi.
Mm-hmm. Bado ina kazi. Ehe.
Akisha kufa tu immediately inaanza kufanya kazi.
Ndio. Mm.
Ni kama kwa mfano mtu ambaye ameandika hiyo will kama bado yupo, Hata kama amesema wewe ndio utachukua hiyo gari, mpendo, utakaa tu pale, utakuwa unaiangalia, tunaiona kwa Viusasa, huwezi tumia.
Ndio.
But the day anakufa, sasa mnasema hey, kuna kitu hapa.
Yes. Mhm. Yeah.
Baba alisema hivi na hivi. Sasa unaanza kusema hiyo gari ni yangu.
Mm. Ndio.
Mbona unaanza kuiclaim? Ni kwa sababu sasa will imekuwa active, maana aliandika amekufa.
Mm. Hayupo. Ndio.
Biblia ambayo tunasoma leo hii ni sauti ya Mungu, na aliyekuwa anaandika ni nani?
Mm. Mhm.
Ni Mungu. Mungu ni nani?
Mm.
Ni Yesu Kristo.
Ndio.
Biblia inasema kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 ya kwamba Yesu Kristo ndio sura ya Mungu asiyeonekana na macho.
Mm. Mhm.
Yaani ukitaka kuona sura ya Mungu jinsi Mungu anavyoonekana, unamwangalia nani?
Mm.
Yesu Kristo.
Yesu. Ndio.
Sasa Yesu alipokufa, yale mambo ambayo alikuwa ameandika yote ambayo ni wasia kukuhusu, alipokufa, wasia ambayo alikuwa ametupatia ilikuwa activated.
Mhm. Mm. Yes.
Sasa inapokuwa activated inamaanisha ya kwamba nao zile promises, zile ahadi za Mungu ambazo ziko katika Agano Jipya zinakuwa sasa manufaa kwetu, tunaanza kufaidika kutokana na hizo.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Kutokana na Yesu. Okay, okay.
Unaelewa? Sasa hivyo basi tunakuwa ni uzao mteule, royal priesthood, a chosen generation.
Naelewa. Mm. Mteule. Yeah. A chosen generation.
Sasa katika chosen generation, kila mtoto ambaye amezaliwa katika uzao mteule, huyu mtoto ni shujaa tayari.
Mm. Okay, okay.
Haufanyiki shujaa kwa sababu ya vita ambavyo umeshinda tayari, hapana.
Ehe.
Okay, katika ulimwengu wa kawaida na katika Agano la Kale, wewe unafanyika tu shujaa baada ya kushinda vita fulani.
Mm. Mm. Mhm. Ehe.
Lakini katika Agano Jipya na ufalme, wewe ni shujaa si kwa sababu ya jitu ambalo umeua, hapana.
Mm. Ndio. Mm.
Ni shujaa ni kwa sababu aliye ndani mwako ni mkuu kuliko aliye ndani ya mataifa.
Kuliko wow, wow. Aha.
Na sasa yule aliye ndani mwako ni shujaa, alishashinda vita tayari.
Mm. Ndio. Yes.
Sasa kile kitu natufaa uelewe ni kwamba unapoamini Yesu Kristo alipokuwa anashinda vita, wewe nawe ulivishinda vita pamoja naye.
Penda hii. Ehe. Mm. Ndio. Mm. Mhm. Ush. Hey.
Yaani wewe ulishinda vita. Hapa sasa ndipo kuna raha, maana hapa ndipo kuna kitu kinaitwa kupumzika katika Bwana.
Ndio. Mhm.
Unashinda vita si kwa sababu wewe umepigana.
Mm.
Unashinda vita ni kwa sababu Kristo alishinda.
Alishinda. Hey.
Ni kwa sababu, hebu angalia hivi.
Hallelujah. Mhm.
Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17 pale.
Mhm. Mm.
Hebu soma Warumi mstari wa 17 pale, sura yake ni ya 5 mstari mdogo wa 17 pale, inasema namna gani?
Mhm. Hebu tuangalie. Mm.
Tunajaribu kuexpose watu kwa huyu Kristo ili waweze kuanza kuona jinsi ambavyo ushindi huu ulivyo.
Ehe. Warumi 5.
Warumi 5 na mstari wa 17 unasemaje?
Hebu tuone 17 inasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm. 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 Sasa inamaanisha hivi, kama hujaelewa, inamaanisha hivi.
Haleluya. Mm, mm.
Sisi tulifanyika wenye dhambi kwa sababu ya mtu mmoja aitwaye nani?
Mhm. Mm, mm.
Adamu.
Mhm.
Kwa sababu Adamu alitenda dhambi, kila mwanadamu anayezaliwa chini ya Adamu anahesabiwa mwenye dhambi.
Ndio. Mm.
Na vile vile tukazaliwa mtu mmoja mwenye haki.
Mhm. Ndio.
Jina lake nani? Yesu Kristo.
Yesu.
Kwa sababu ya mwenye haki Yesu Kristo, sisi tunahesabiwa wenye haki pia.
Yes. Mm. Mhm.
Sikia nikwambie dadangu, haufanyiki mtakatifu ama mwenye haki kwa sababu ya wingi wa toba na wingi wa kutubu na kulia.
Mhm. Ndio. Mhm. Na kutubu. Ndio.
Hapana.
Mm.
Wewe unafanyika mwenye dhambi kwa kuzaliwa mwenye dhambi.
Mwenye ehe. Ndio. Mm.
Vile vile unafanyika mwenye haki kwa kuzaliwa.
Wow. Wow.
Ulifanyika mwenye dhambi kwa kuzaliwa na mwenye dhambi, na unafanyika mwenye haki kwa kuzaliwa na mwenye haki.
Mhm. Ndio. Na mwenye haki.
Mwenye haki ni nani?
Aha.
Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ndiye mwenye haki wa Mungu.
Mm.
Kwa hivyo unafanyika mwenye haki kwa kuzaliwa ndani ya Mungu, kuzaliwa kwa neno na kuzaliwa kwa nini?
Mm. Mhm. Mm.
Kwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa hivyo unapozaliwa ndani ya Yesu Kristo, basi wewe umefanyika mtakatifu, umefanyika mwenye haki, umehesabiwa haki.
Mhm. Mm. Yes. Mhm. Haki. Hey.
Si kwa kile umefanya, bali ni kwa kile Kristo amefanya.
Ndio. Mm. Amefanya msalabani. Wow.
Hivyo basi mtu anapokuambia kufanya mambo mengine, kazi nyingine tofauti tofauti, ili uonekane kuwa mtu mwenye haki ama mtu mtakatifu ambaye umekamilika, hizo ni kazi za sheria ambazo zilipitwa na wakati.
Mm. Mm.
Wewe wakati Yesu Kristo ni kama kwa mfano, Wakati mtoto unapomzaa mtoto, je, ni jukumu la mtoto wako kujua vile atakula ama vile ambavyo ataenda shuleni?
Mm-mm. Hapana.
Nani anashughulika?
Ni wewe mzazi.
Wewe mzazi unashughulika.
Ndio.
Hivyo basi unapozaliwa ndani ya Kristo, mbingu zinahusika.
Mm. Wow, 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 wow.
Wacha nikwambie kitu kimoja dada yangu.
Hii ni tamu hii.
Unajua, hii ni tamu sana.
Mm.
Unajua kuna wakati nimefundisha kitu lakini watu hawajaelewa. Umeiona mtu, kuna mtu mwingine anakemea mapepo, anaambia kwa jina la Yesu toka, hayatoki.
Mm. Mm. Ndio.
Mwingine anakuja tu hata hajaanza hata hajasema Yesu, anasema toka, yanatoka yanaenda.
Mm.
Ni kwa sababu gani?
Mhm. Mhm.
Kusudi ni hili. Jambo la kwanza, kuna wale ambao wanatumia jina la Yesu kwa faida zao.
Ndio. Mhm.
Na wakati mwingine Biblia inasema kwamba siku za ujinga, za upumbavu Mungu alijifanya haoni. Kwa hivyo inafanyika hivyo.
Mm. Mhm.
Kinachosababisha haya mapepo na hizi nguvu za giza zitii si jina la Yesu ambalo umetumia, ni nafasi mahali ambapo umesimama.
Mm. Mhm.
Ni kwa sababu Yesu sio tu jina, Yesu sio tu mtu, Yesu pia ni mahali.
Mm. Okay.
Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ni ya 5 mstari wa 17 ya kwamba imekuwa basi aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Mm. Mm.
Imesema aliye ndani, aliye wapi?
Aliye ndani ya Yesu Kristo.
Aliye ndani. Inamaanisha Kristo ni mahali, aliye ndani, uko mahali.
Mhm. Mm.
Sasa tofauti huwa hivi. Shetani ana bigger version of the Bible. Kwa hivyo unapojaribu kumkemea na hauko ndani, hauko position, anaelewa wewe ni nani na unafanya nini.
Mhm. Ndani. Mhm. Mm. Okay.
Lakini unapokuwa ndani, kile kinamaanisha ni hivi, immediately unasimama ndani, unaacha kuwa wewe.
Mm. Mm.
Sasa kinachofanyika ni kwamba mbingu zina take over, zinahusika.
Ndio.
Mfano mzuri ni huu. Siku ambapo rais wa nchi anaapishwa, anaacha kuwa mtoto wa ile jamii, anakuwa mali ya serikali.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa rais anapokuwa mali ya serikali, chochote ambacho anafanya ni taifa linahusika.
Mm. Mm.
Na ukigundua vizuri, immediately anapoapishwa, yule askari mlinzi ambao husimama nyuma ya rais, ambaye alikuwa amesimama nyuma ya huyu mwingine ambaye anatoka, huyu anapoapishwa, yule askari anarudi nyuma, anarudi anasimama nyuma sasa ya yule ambaye ameapishwa immediately.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Yule mwingine anakuwa sasa hana huyo mlinzi tena. Mlinzi amekuja anapea leggings kwa nani? Kwa huyu mpya.
Kwa huyu ndio.
Ni kwa sababu huyu sasa amekuwa sio mali ya kwao tena, amekuwa ni mali ya serikali ya taifa.
Mm. Mhm. Ya taifa. Aha. Aha.
Sasa wewe siku uliokoka, immediately ulipokiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulifanyika shujaa, na immediately mbingu zikahusika, zikaacha kupay legend kwa yule alikuwa mwingine, zinakuja kusimama nyuma yako sasa immediately kuhakikisha kwamba sasa huyu ndio tunamtii, huyu ndio tunamshughulikia.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Inamaanisha kwamba sasa vita vyako, Biblia inasema kwamba hatupigani na damu na nyama, vita vyetu ni vya rohoni. Inamaanisha kwamba mbingu inahusika, inashughulika na vitu vyote vinavyohusika na wewe.
Mhm. Okay.
Hivyo basi haushindi tena kwa kupigana, unashinda kwa kupumzika katika kazi ya Kristo iliyomalizika.
Mm. Mhm. Ya Kristo.
Ni kwa sababu aliye ndani mwako ni mkuu kuliko aliye ndani ya mataifa.
Mm.
Sasa wewe umeshakuwa shujaa, umeshakuwa shujaa.
Mm. Shujaa.
Sasa unapokuwa shujaa hapo sasa, hapo ndipo wivu wa adui unaanza, na anaanza kutafuta jinsi ya kuua huyu shujaa.
Okay. Mm. Mm. Wow.
Na ndiposa sasa vile tumeanza katika kipindi kijacho, tutaangalia sasa shujaa ni nani na ni kwa nini na huyu ambaye anaua shujaa ni nani?
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Huyu nani anataka kuua shujaa? Na huyu ambaye anataka kuua shujaa, je, tunammaliza namna gani?
Mm. Mm.
Lazima tuangalie mambo haya yote.
Mhm.
Kila mwana wa Mungu ambaye ameokoka, umekuwa shujaa tayari.
Yes. Ndio.
Umefanyika shujaa kwa sababu gani?
Mm.
Umezaliwa ndani ya Kristo. Wacha nikwambie dada yangu kitu kimoja.
Mm. Mm.
Simba ni simba hata kama amekufa, hata kama ni mtoto.
Ehe. Aha.
Chukua zile dami, zile doli za simba na uweke hapo, na ukuje na mbwa.
Mm. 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 Mhm.
Mbwa asijue, njoo na mbwa wako polepole, ni kama unaelekea mahali hiyo kitu iko, hiyo doli iko.
Mm. Mm. Mm.
Kisha baadaye mbwa aone hiyo image.
Mm.
Ukweli dadangu ni kwamba utajipata umebaki peke yako, ni kwa sababu huyo mbwa hata kama ni dami atahepa, maana amejua huyu ni nani.
Yes. Mm. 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 Atahepa. Wow.
Simba huzaa nini?
Wow. Simba.
Simba huzaa nini?
Simba tazaa simba.
Mtoto wa simba anaitwa nani?
Simba.
Simba.
Yes.
Yesu Kristo ni simba wa Yuda.
Wow.
Wewe umezaliwa na nani?
Simba.
Simba. Wewe ni nani?
Simba.
Simba. Hallelujah.
Ah, nimependa hiyo introduction, mchungaji. Hiyo ilikuwa tu ni introduction tu.
Amen. Yes, yes, yes.
Kwa hivyo sasa tunazungumza na shujaa.
Shujaa ambaye ni simba.
Tunazungumza na simba.
Ehe.
Hapo nisizidi sana, nikizidi sana nitaharibu. Hiyo imekuwa ni introduction nzuri kabisa.
Naam. Hiyo ni intro sasa, hatujaanza.
Hiyo tu ni intro tu, hatujaanza.
Naam, naam, naam.
Wonderful. Kwa hivyo sasa usikose kipindi kijacho, kwa sababu mchungaji atapenya ndani.
Naam.
Huyu simba ni nani?
Mhm.
Huyu shujaa ni nani?
Naam.
Najua kwamba utabarikiwa. Uwe na wakati mwema.
Amen.
Ni Biblia Waziwazi.
Amen.